Washirika katika mapambano ya nasuri au nasuri ya uzazi wametaka kuwekwa kwa vitengo maalum vinavyotegemea matibabu ya fistula katika hospitali za umma na pia wakiyataka mashirika tofauti kuwasaidia kwa elimu za umma. Dina Mukalo anaangazia habari hiyo.
Washirika katika mapambano ya nasuri ya uzazi wataka kuwekwa kwa vitengo maalum vinavyotegemea matibabu ya fistula katika hospitali za umma.
Ugonjwa huu ulinipatia kwa kweli sikukaa na raha. Nimekuwa nikisoma, baada ya shule nikaenda nikapelekwa kusoma, lakini kwa kweli sikuwa na raha yoyote.
Hata hivyo, licha ya unyanyapaa kuendelea kuwa kikwazo kikubwa kwa wanawake wanaosumbuliwa na hali hii, kuwalazimisha wengi kuepuka kutafuta matibabu.
Nikakaa. Kuna mama mwingine msichana akaja akaniambia, kwa nini ukuji kanisa? Nikamwambia nitakuja. Hivyo tu nilikuwa naambianga watu nitakuja, nitakuja. Hiyo ugonjwa itapona na hutaaibika tena. Alafu akaniambia nitakutumia message kwa simu yako ili ukienda huko uende utibiwe. Ukweli kabisa akanitumia message kwa simu, ndio nikaenda nayo Webuye Hospital.
Wanawake kadhaa ambao wameshuhudiwa hali hii kubadilisha hadithi kupitia simulizi zao ili uimara na ushindi, ili kuwabadilisha kutoka kwa waathiriwa hadi mabingwa.
How our box looks like. Sinakaa fiti. Tomorrow. Next.
Waathiriwa hao wakiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Cheptais katika siku kuu ya kupambana na nasuri kwenye jamii, walidai mashirika tofauti tofauti kuwasaidia kwa elimu ya umma ili kumaliza unyanyapaa katika jamii. Nikiripotia Dira ya Tandao, niite Dina Mkala.